Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Tumsifu Yesu Kristo.
Mtakatifu.
Milele amina.
Nimekukimbilia Bwana,
nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike milele. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike milele.
Mtazamaji, ndio tunaanza hivyo, bado tuko katika kipindi cha Kwaresma. Ni kipindi cha mfungo siku 40, kipindi muhimu kabisa kwa ajili ya kusali, kwa ajili ya kufunga, kuwa watu wa toba, lakini kuwa watu wa matendo ya huruma, yale ya kiroho na ya kimwili. Dominika iliyopita, Dominika ya tatu, tuliona haya ambayo Kristu alikuwa akiwaambia. Anawaambia usione kwamba kuna wengine wa dhambi sana wanaadhibiwa ukafikiri wewe uko salama. Akasema hata ninyi msipotubu. Alisisitiza, tulisoma kwa mwinjili Luka, bado tuko mwaka C wa kanisa, Injili ya Luka sura ya 13 ile aya ya kwanza hadi ya 6, lakini baadaye tukasikia simulizi la mtini aya ya 6 mpaka ya 9. Alitusisitiza akisema hata ninyi msipotubu. Kwa hiyo hata mimi na wewe mtazamaji usipotubu, anasema na wewe unaweza ukaangamia hivyo hivyo kama wale wa mlima Babeli. Na kulikuwa na mfano mzuri kabisa wa mtini ambao akasema kule shambani kulikuwa na mtini ambao hauzai matunda. Naona sasa mtini hauzai matunda. Bwana wa shamba, yule mwenye shamba alipofika akasema, mbona huu mtini miaka kibao hauzai? Katilia kule. Sasa yule mtunza bustani anasema hapana bwana, mimi naomba nipe muda niupalilie palilie, niwekee mbolea, niumwagie mwagie walau mwaka mmoja hivi na nini, usipozaa tena hapo sasa tuweze kukaa. Sasa hili linatufundisha nini? Linatufundisha kwamba Mungu anatupa nafasi. Mungu ni mvumilivu hivi, anatupenda kiasi kwamba bado anatualika twende kwake pamoja na madhambi yetu. Ndio maana toka Isaya sura ya kwanza kabisa aya ya kwanza hadi 29 anasema hata kama dhambi ni nyekundu kama nini, utakuwa mweupe. Njoni tusemezane. Kwa hiyo nafasi ya kusemezana ndio nafasi hii tunapewa mtu ya kuweza kupaliliwa, kumwagiwa mbolea. Sasa kuna wenzangu na mimi anaweza kujiona mimi mbona nafanya dhambi, eh? Nafanya dhambi kama ni muuni sana, naiba sana, ni muongo, ni fisadi, ni muuaji na nini, lakini mbona Bado nipo.
bado nipo.
Kumbe inawezekana huko kama ule mtini umepewa nafasi ili ikiwezekana umrudie Mungu uzae matunda ya Roho, sio hayo ambayo yatakupeleka
ndio motoni. Kwa na yeye asijione kwamba yuko salama.
Akajiona yuko salama.
Hatujui ni Mungu anakuja wakati gani.
Ndio.
Kama mwizi.
Kwa maana mwingine anaweza kajiona mjinga anasema mimi bwana nafanya uzinzi, nafanya hivi lakini sijawahi kuugua, sina ukimwi, sina nini. Anasema ungejua. Basi leo mtazamaji, tuko juma la nne, ni Jumapili ya nne ya Kwaresma. Na hapa tunaanza kuona hayo hayo bado na mwinjili Luka. Tutafakari, tutasikia juu ya mwana mpotevu, tutasikia juu ya moyo wa dhati wa kutubu, wa kutoka kwenye dhambi. Maana yake haitoshi tu kusema mimi huu ni mwezi wa toba na nini, nitaenda taungama, lakini uko tayari kuzishika na amri ili ubaki humo, hata kama baada ya Kwaresma ubaki unazishika, umekuwa best friend wa Yesu. Maana yake Yesu amesema, Melania anasema ukitaka kuwa rafiki sawa, Mwinjili Yohani sura ya 15 ya 14 amesita anasema, mmekuwa rafiki zangu mkishika
Ndiyo. Rafiki zangu.
Mkizishika.
ninayowaamuru. Kwa hiyo mkishika amri za Mungu basi tutaendelea kuwa best friend wake. Labda tuanze na Kagodo.
Ni kweli, na ukiangalia ujumbe mkubwa wa leo katika hii juma la nne, Mungu anatukaribisha tuonje kwamba yeye ni mwema, na hii tunaiona kwenye Zaburi ya 34 katika masomo yetu ya leo.
Onjeni.
Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Umeongelea katika juma lililopita, lakini sasa tunaona hatua ile Mungu ambayo tunamuona anakubali yale madhaifu yetu. Sisi tukijinyenyekeza kwake, tukakubali kujutia na tukamwangalia Yesu, tukamwangalia huyu Mungu, basi yeye ni mwema, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo mimi na wahasa watazamaji wa kipindi chetu katika juma hili la nne la Kwaresma, tunaalikwa tumrudie Mungu, tujutie na tuweze kusafisha zile rangi nyekundu anazosema Pasco basi ziwe nyeupe. Karibuni sana na fursa ipo.
Na fursa hiyo ipo.
Kwa hiyo hilo ndo la msingi.
Ni kweli tunapewa nafasi kila mara kwa sababu tunajua kwamba kuna kuanguka, lakini tunaambiwa kwamba tunapoanguka tusikae chini, tusikubali kuchafuka, lakini tunyanyuke mara ili tuweze kusonga mbele, na ndipo mabadiliko na ndio mabadiliko yanayotakiwa. Kwa hiyo hata kipindi hichi cha Kwaresma tutasikia habari ya mwana mpotevu kwa siku ya leo. Hii habari ya mwana mpotevu ndio kule kuanguka. Tunapopotea, tunapopata majaribu, tunapofanywa, yani tunapopata maovu yoyote, tusikubali kulegea na kukaa pale. Tunyanyuke mara, tuonyeshe mabadiliko ili tusonge mbele, na hayo mabadiliko ambayo tutayaonyesha yatatusaidia hata kwa wengine kuona, hiki alichokifanya Melania, alichokifanya kaka Gordon, wenzangu wameonyesha njia na mimi niweze kufuata nyayo kama ni nzuri. Lakini kama ni mbaya, kila mtu ataona yani hata yule, tutanyoshewa vidole. Kwa hiyo tufanye mabadiliko ndani ya nafsi zetu ili tuweze kusonga mbele.
Mtazamaji, tumeona kwanza, kumbuka Jumapili ya kwanza ya Kwaresma katika kanisa Katoliki huwa ni Jumapili maalum kabisa ambayo hupokewa wale makatukumeni, wanapokewa wale ambao wanaanza hatua ya kwanza, lakini hawa ambao wamepokewa watabatizwa kule kwenye siku ile ya Pasaka, usiku ile, kwamba watabatizwa.
Ndio.
Sasa kama watabatizwa hawa, kuna hatua. Jumapili ya tatu ya Kwaresma huwa kuna takaso la kwanza.
Ndio.
Sasa hii Jumapili ya pili ni takaso la pili.
Ndio.
Lakini tunaanza kusikia juu ya habari ya mwana mpotevu, habari ya shilingi iliyopotea ikipatikana, na tunaambiwa mbinguni mmoja tu anapotubu na kumrudia Mungu, kumuongokea Mungu, mbinguni ni sherehe kubwa.
Ndio. Sasa hiyo ya sherehe kubwa mimi huwa inanigusa, sababu huwa tunakutana na hivi vikwazo katika mazingira yetu, aidha jumuiya, familia, katika mazingira ya kanisani.
Ndiyo.
Tunapoona mtu amekengeuka, saa nyingine tunaweza tukajisahau tukafikiri kwamba huyu tumwache au huyu anatuvuruga tuachane naye, badala ya kuchukua hatua za kuangalia huyu tunamuokoaje roho yake.
Ndio.
Sasa hii ndo inakuja hapo kwenye shilingi iliyopotea na hii ya mwana mpotevu. Tufanye jitihada kubwa kuwasaidia wale ambao tunaona wamepotea, badala ya kuendelea kuwakandamiza wakapotea kabisa. Nafikiri tuchukue hatua ya kuangalia ni jinsi gani tunawasaidia hawa watu kurudi kwenye kundi.
Melania, katika nyumba aminifu, huyu ambaye amepotea ina maana yuko gizani, na huyu sasa anahitaji kuona mwanga. Katika nyumba aminifu tunasema ni sehemu ya dirisha, kwa sababu dirisha ndio linaweza likaleta mwanga, likaleta hewa nzuri, likatoa hewa chafu na vikaumbwa upya.
Ndio.
Ni kweli katika nyumba aminifu sehemu hii haswa ya mwana mpotevu tunaweza kuona upande wa dirisha, kwa sababu katika dirisha ndipo tunapoona masakramenti. Tunajua katika kanisa Katoliki tuna sakramenti zetu kuu 7. Kwa hiyo katika kuzisimamia hizi sakramenti tunajua nimebatizwa, nimeondolewa dhambi ya asili. Lakini kuna sakramenti nyingine ambazo pia ninaweza nikawa naendelea kuishi katika maisha yangu mengine, ninaweza nikawa na mapambo ya shetani ambayo tunajua kabisa hayo hizo ni dhambi.
Kwa hiyo siwezi kukubali kukaa pale na kuishi na zile dhambi, lakini nitahitaji sakramenti ya kitubio. Ili niweze kupokea sakramenti ya Ekaristi vizuri, lazima nifanye maungamo yangu vizuri, niondoe yale mapambo ya shetani ili niweze kusonga mbele kwa kupokea Ekaristi Takatifu.
Mtazamaji, labda tukumbushane tu kidogo, ameongea juu ya sakramenti 7. Kuna sakramenti 7. Tatu za mwanzo ni za kumfanya mtu kuwa Mkristu mkamilifu, nayo ni sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Lakini ametaja sakramenti za uponyaji. Kuna sakramenti ya uponyaji moja ameitaja hapa ni sakramenti ya kitubio, lakini tuna sakramenti ya mpako wa wagonjwa, sakramenti ya kitubio, lakini pia hurudi tena sakramenti ya Ekaristi Takatifu, kwa sababu ni Kristu mwenyewe anatuponya roho na kadhalika. Kwa hiyo hizi sakramenti za uponyaji, lakini kuna sakramenti za huduma, na sakramenti za huduma ndio hii sakramenti ya ndoa na sakramenti ya daraja takatifu ya upadri.
Ndio.
Sasa dirisha linaangazia maisha ya sakramenti, na maisha ya sakramenti ndimo tunaopata mwanga. Ukiangalia toka kwenye ubatizo, huyu mtu amefanywa kuwa mwana wa Mungu, amefanywa mwana wa kanisa, ameondolewa dhambi ya asili na dhambi zingine ambazo pengine amezitenda katika ufahamu wake. Lakini zaidi ya hivyo amefanywa kuwa mfuasi wa Kristo, kwa sababu Kristo aliagiza yeye mwenyewe, Mwinjili Mathayo sura 28 aya ya 18 hadi 20, akisisitiza kwamba mkawafanye watu wawe wanafunzi wangu, kiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Ni huduma.
Sasa tunapoendelea tunaanza kuona kumbe mtu anaweza akatenda dhambi, na kama atatenda dhambi baada ya ubatizo basi atahitaji sakramenti nyingine. Sasa hii Kristo ameiweka tena baada ya ufufuko. Kwa hiyo tukaelekea Juma Kuu, tukamaliza Juma la tano, tutaingia Juma Kuu, tutaanza Jumapili ya Matawi, afu baadaye tutakuwa na Juma Kuu.
Ndio.
Sasa baada ya ufufuko Yesu anaisisitiza, anaiweka hii sakramenti ya kitubio, kwamba kama vile Baba alivyonituma mimi na ninyi nawapeleka ninyi, pokeeni Roho Mtakatifu.
Ndio. Tuma mimi nami.
Sasa tutaona hii kwamba kwa nini sasa Kristo anaweka? Kumbe pengine baada ya maisha ya ubatizo tunashindwa kuwa mashuhuda wa Kristo kweli kwa ubatizo wetu. Tunatenda dhambi na nini. Sasa hizo dhambi baada ya ubatizo inabidi ziondolewe sakramenti ya kitubio.
Ndio.
Ndio hii sasa Melania, ndio nataka nirudi tena pale kwako. Nasema dirisha linatupeleka, lakini hasa ukiangalia sakramenti kwa mfano ya kitubio na Ekaristi Takatifu zina maandalizi yake, na ndio masomo ya Jumapili hii ya 4 ya Kwaresma, ya mwana mpotevu anaamua kumrudia. Tumeimba wimbo mzuri kabisa, nimekukimbilia Bwana, maana kumbe bado yeye anatualika.
Ndio. Anatualika.
Tukimwendea atatusamehe, tukimwendea atatukumbatia, tutakuwa kama yule mwana mpotevu. Hebu turudi hapa katika maondoleo ya dhambi, kwa sababu kipindi hiki tunaposema ni kipindi cha sala, kipindi cha toba, kipindi cha mtu majitoleo ya sadaka, lakini kujitoa, kuwa na matendo ya huruma, lakini na kufunga vile vile.
Ndio. Kufunga.
Unaona? Sasa hebu tuone hapa kwanza kwenye hili eneo la kuingiza mwanga katika maisha yetu.
Katika hili eneo kwanza, kama nilivyosema awali, tusikubali kulegea na kukaa chini. Tuna majaribu mengi ambayo yanatuzunguka na maisha yapo na majaribu yapo. Kwa tunapopata changamoto yoyote, niongelee haswa kwa sisi wanandoa. Kila mmoja ametoka ndani ya familia yake na kila mmoja alikuwa na malezi yake. Kwa tunapoishi pamoja, kunapotokea changamoto yoyote, tukubaliane katika kila udhaifu au kasoro za mwenzie ili tuweze kupokeana na kusonga mbele. Kwa hiyo ili kuweza kuleta nuru ndani ya familia zetu au ndani ya ndoa zetu, tukiweza kukubaliana, tukakaa pamoja na kusemezana, tutayashinda yote. Na katika hili ni lazima tuombe msaada wa Roho Mtakatifu atuongoze na kuweza kufanya kitubio chetu vizuri, kutatusaidia kuondoa hayo makando kando na kuweza kukaa pamoja na kusonga mbele.
Kwa hiyo ni agizo Mr. Godwin.
Mimi niliguswa katika hii ya mwana mpotevu kwa yule ndugu yake. Wakati huyu mwana mpotevu anatubu kwa baba yake na baba anaamua kumpokea kama ambavyo Kristo anatupokea, tunamuona kaka anakuwa na wivu wakati yeye yuko na Yesu muda wote.
Ndiyo.
Je, sisi kama wanandoa
Na sisi tunakuwa vikwazo kwa wenzetu ambao wanarudi.
Inawezekana.
Na hapo ndo kwa kuwaza.
Inawezekana kabisa, kwa sababu wapo watu unakuta anamwona mke wake anashiriki vyama vya kitume, anaimba yuko WAWATA, anaimba kwaya, anaanza kumwambia we vipi? Yani anaanza kumuonea wivu kwamba sasa yuko karibu na Kristo.
Unaona wivu yupo na Kristo,
Unaona? Sasa wewe unaanza kumuonea wivu tena, unaanza kukasirika, kwamba hakuna, sitaki kwaya, sitaki WAWATA, sijui sitaki nini.
hatujijui tunataka nini, kwa sababu asingekuwa huko nako ni changamoto nyingine. Lakini unamwona mtu anapojaribu kuja karibu na Kristo, tunaanza kuangalia makando kando yake, badala ya kumshukuru Mungu kwamba huyu anakuja kugeuka. Wengine tunaanza kusema huyu anaenda kwa waganga, lakini huyu ambaye alikuwa anaenda kwa waganga, kama leo amekubali kuja kanisani, unatakiwa umshukuru Mungu au hutakiwi umshukuru Mungu?
Umshukuru Mungu, maana amerudi kwa Baba.
Kwa hiyo wengi ndo tunakosea hapo, tunaanza kuwatenga watu kwa historia.
Mm.
Tunawatenga watu kwa historia na tunayafanya hayo makosa. Huyu ni mchawi kwao, ni mchawi kwao, lakini anasali.
Mm.
Sawa kabisa.
Anataka kuonyesha mabadiliko.
Amekuja kuonyesha mabadiliko na hayaishi ya kwao.
Alafu na yeye hayaishi ya kwao, anaishi yeye.
Kwa hiyo sasa sisi tuwe sehemu ya kuwapokea, tuwe kama Kristo tunapowapokea wenzetu na kuwapa moyo na kuwapa faraja, badala ya kuendelea kuwachoma na misumari na yale mapito ambayo yameyapitia nyuma. Kwa hiyo yani, katika kipindi hiki cha Kwaresima tuwe sehemu kama Kristo, tuishi kama Kristo, kuwapokea wenzetu ambao wanageuka na kumrudia Mungu.
Unajua, ndio maana mara nyingi nasema mabadiliko huanzia na wewe mwenyewe.
Kwa hiyo
Ukijipokea na kuyapokea mengine yote ambayo wewe kwanza unajifanyia, itakuwa rahisi pia kumtendea mwingine. Kwa mfano, najua kabisa na mimi nina mapungufu yangu. Nikikubali kubadilika na najua kabisa nafsini mwangu nataka mabadiliko. Kwa hiyo nikikubali yale mabadiliko na nikianza kuyafanyia kazi, nitajua na mwingine pia ana nafasi hiyo hiyo kama mimi niliyoipata.
Ndio.
Nikubali na yeye aweze kubadilika. Lakini nikimnyoshea kidole, nijue kwanza najipunguzia mimi mwenyewe nguvu. Na pia namkatisha yeye tamaa. Kwa hiyo tujikubali ili tuweze kuwakubali wengine.
Ndio.
Mtazamaji, tunaalikwa ukisoma kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 5, tumealikwa kwamba chukulianeni mizigo. Manake wewe pia na wewe unashiriki ukuhani wa Kristo, unabii wa Kristo, lakini pia ufalme wa Kristo. Na Kristo anasema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo.
Ndio.
Mwinjili Mathayo sura ya 11 aya 28. Sasa kama na wewe unashiriki kazi hiyo, utume huo wa Kristo kwa ubatizo, wewe mwenzangu mlei, tofauti na wenzetu hapo kwa mafuta, mapadri wao ni mawakili wa Kristo, lakini sisi kama walei tunashiriki hayo kwa ubatizo wetu.
Ndio.
Sasa na sisi kama Kristo mwingine tunaalikwa tuchukuliane mizigo, tuwachukulie wenzetu mizigo, sio kuwatwisha mizigo.
Sio kuwatwisha mizigo.
Katika maana kwamba mtu amekuja kukuomba msamaha, mtu labda ameona amekosea, umemshauri, umefanya, ndio kumchukulia mizigo.
Ndio.
Unaona, maana anasema mtu akijiona yeye ni kitu wakati si kitu, aya ya 3 na ya 4 ya Galatia sura ya 6 hiyo, anasema huyu anajidanganya. Anasema after all, zaidi ya hivyo kila mtu atachukua furushi lake, lakini kuchukuliana mizigo ni kusaidiana ili tuweze kufika.
Ndio.
Kwa sababu kama mtu amekubali kuongoka, amekubali kutubu, amekubali kumrudia Mungu, anasema mimi kipindi hiki cha Kwaresma kweli nitajitahidi kuwa mtu wa sala, nitajitahidi kufunga, nitajitahidi kuwa kwenye matendo ya huruma, lakini basi hata kujisadaka kwa mambo mbalimbali na nini, na hata matendo ya huruma kimwili na kiroho nitayafanya.
Ndio.
Sasa wewe usio kikwazo cha hicho ambacho, kwa sababu yeye anatamani aongoke, uwe msaada wa kumsaidia atimize hilo, kwa sababu hilo litamfanya aongoke.
Ni vizuri. Na kingine ambacho kipindi hiki napenda kuligusia, tumeona mababa zetu wanatoa msamaha zaidi, unakuta kwa watoto ambao walichelewa kubatizwa au zile ndoa ambazo bado hazijakaa vizuri, kwa huruma ya Mungu basi watoto wanabatizwa, na hao wengine ndio wao umeongelea katekumeni kwa wakubwa. Lakini basi iwe nafasi ya zile familia kujitafakari. Isiwe tu tunapata msamaha tunaenda tunapenda mtoto apate sakramenti wakati sisi hatuoni umuhimu wa zile sakramenti. Kwa hiyo tuweke nia ya dhati, na tujaribu kuangalia kwamba sakramenti ya ndoa sio sherehe ile ya ukumbini. Unaweza ukaenda ukafunga ndoa asubuhi bila sherehe na mkarudi mkaendelea na kazi kama kawaida, lakini kile ni kitu kikubwa sana kwako ambacho kinaleta baraka, lakini kinaleta neema katika familia. Kwa hiyo hilo ndo la msingi ambalo nataka niwakumbushe.
Hakika Melania, kaka Gordon ametukumbusha jambo zuri.
Anasema ni lazima mtu kuweka nia ya dhati. Yaani haitoshi tu kwamba basi umeamua kufunga, umeamua kufanya Oktoba, labda umeenda na kuungama kabisa na dhambi zako na nini. Haitoshi kama hujaweka nia ya dhati ya kubadilika kabisa na kuamua kuzishika amri.
Kuamua kuzishika amri.
Kwa sababu dhambi ambazo unazitenda mimi, yeye unazitenda wewe labda mtazamaji, ni kwamba hizi dhambi ulikuwa unazitenda kwa sababu dhambi ni uasi.
Ndio.
Ni kutozishika amri, ziwe amri za Mungu, amri za kanisa, sheria za nchi na kadhalika. Ni kuvunja miongozo ambayo ni taratibu, ni miongozo, ni amri za kimungu za kutusaidia tuweze kuishi vizuri kama watoto wa Mungu.
Watoto wa Mungu.
Sasa mtu unapoamua, ndio metanoia hiyo, about turn, yani ile unageuka.
Unageuka.
Unaelewa? Sasa kama ni metanoia, nimeamua kugeuka, nigeuke kiasi kwamba nitaendelea sasa na kuzishika amri, nitaendelea kuwa nafuata maagizo ya Mungu, maagizo ya kanisa, kuwa kanisa na itie hierarkia na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo kule kugeuka kwangu kunifanye niendelee kutembea katika njia iliyo nyofu, ndiko kuongoka.
Kutembea katika ile njia ile.
Kwa hiyo haitoshi kwamba nimeshaungama dhambi zangu nimeondolewa, afu baada ya hapo ndio anasema okay bwana, tukutane baada ya Pasaka.
Basi.
Yaani kwamba ikiisha Kwaresma tuonane tena nirudi kwenye maovu.
Ndio.
Tulisema Kwaresma sio likizo. Sio likizo ya mabaya, halafu baada ya Kwaresma urudie yale mabaya.
Yeah.
Hapana.
Hapana.
Sasa hiki cha kuzishika amri na kadhalika ni hatua moja muhimu kwelikweli. Melania, tusaidie hapa. Kuna wengi ambao wanaweza kawa nafikiri kwamba basi okay, mimi ni katika kipindi hiki basi niwe mtulivu kabisa, kwamba kama hata magomvi hapana, matusi hapana, na nini na nini, lakini sijiwekee kwamba natakiwa nishike amri, nishike amri za Mungu, za kanisa, lakini pia na miongozo mbalimbali, sheria za nchi na kadhalika.
Ndio.
Kuna mwingine amepania hivyo. Hebu maneno mawili matatu hapo, afu baadaye tutaenda mapumziko kidogo, tutarudi tumuongelee huyu mwana mpotevu na hatua mbalimbali ambazo kanisa linatufundisha za maondoleo ya dhambi.
Ndio. Ndio.
Katika hili, yani mimi maana yangu ni hii kwamba mtu unakuta anatakiwa kujua mimi uasi. Waraka wa kwanza wa Yohani sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6 inasema dhambi ni uasi.
Ndio.
Huo ni kuasi. Sawa?
Ndio.
Ni kuacha amri, ni kuacha kufuata maagizo ya Mungu, maagizo ya kanisa na kuanza kutenda dhambi. Sasa hiki huwa kinafanya wengine wanaendelea kutenda dhambi kwa sababu hawajaamua kwa dhati kufuata ile kwamba naacha sasa nifuate njia iliyonyooka.
Ndio.
Ni kweli kama hujaweka nia ya kitu, lazima utamakia ndo unarudi kwenye likizo, kwamba sasa hivi nafanya naacha, lakini ikifika baada ya kipindi fulani unajikuta unarudi. Kwa tunachopaswa kufanya ni kuweka nia ya dhati kuacha na tusiangalie nyuma na kurudi nyuma.
Mtazamaji, ni mapumziko kidogo, tuje turudi kwenye hili analoliongea Melania, kuamua kuacha, kuamua kuondoka. Hebu tutasikia mwana mpotevu zile hatua alifanyaje? Yeye aliamua kweli au alisema nitarudi tena kule nikaanza kujifisha maganda ya nguruwe? Basi usiondoke. Usiondoke, tutaendelea kutafakari. Tuko tunamtafakari mwinjili Luka, na tuko sasa na sura ya 15 aya kwanza na kuendelea mpaka 32 juu ya kupotea kwa shilingi, juu ya mwana mpotevu, na hili litatusaidia zaidi ili tuweze kutafakari na tuone tunajipanga vipi ili mpaka itakapofika kweli Pasaka tuwe pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimekukimbilia Bwana,
Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike milele. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike milele.
Baada ya mapumziko haya mafupi, tunaendelea na tafakari hii. Kumbuka ni kipindi maalum cha Kwaresma na Nyumba Aminifu, familia bora Tulikuwa tunatafakari juu ya hili kwamba mtu kuamua kuacha, kuamua kuondoka kwenye dhambi na kumrudia Mungu ili ubaki kwenye njia nyofu, ubaki katika kuzishika amri za Mungu, amri za kanisa, sheria za nchi, miongozo mbalimbali tunajiwekea ili ya kutufanya tutende yaliyo mema.
katika nyumba aminifu.
Tuliishia na Melania.
Ndio.
Melania, unataka kuongeza hapo kitu ili tuendelee katika kutafakari hilo?
Katika kuongezea hili juu ya mwana mpotevu, tunapaswa kuangalia maisha yake alivyokuwa kwanza, kuanzia kwa wazazi, alafu baada ya kutoka kwa wazazi na kuja maisha ya nje.
Ndio.
Zile changamoto ambazo aliziona ndivyo hata sisi sasa hivi tunayoyaona katika maisha yetu ya kila siku. Na je, katika haya tunachukua hatua gani? Ndilo ambalo naliona au nalitamani haswa tuweze kuliongea leo, tuone na sisi tunapiga hatua kwa namna gani.
Gordon, ni kitu kikubwa ni kwamba ni uasi.
Ndio.
Dhambi ndiyo ambayo inatumaliza wengi.
Ndio.
Yaani dhambi ndio chanzo cha haya yote, mpaka hata Yesu kuja anatutoa pale ili tumsikilize. Tulisikia lile juma Dominika ya pili, msikilizeni huyu.
Ndio.
Kwa sababu Adamu na Hawa waliamua kumsikiliza shetani, unaelewa? Sasa anasema nimemletea huyu Bwana wetu Yesu Kristo, msikilizeni yeye. Kwa hiyo hii yote tafakari ni tunamsikilizaje Kristo? Tuache haya ambayo yamesababisha tunatenda dhambi. Kwa hiyo kama ile mwana mpotevu, kuna makundi mengi, si tu ya vijana, watu wazima na kadhalika, tunaamua kuondoka nyumbani kwa Bwana, tunaondoka nyumbani kwa Baba.
Mimi nikimwangalia huyu mwana mpotevu wakati analisha nguruwe, nikiangalia pale chakula alichokuwa na kila kile, akaanza kutafakari jinsi alivyokuwa anaishi kwa baba yake. Alitamani aende kule hata awe mtumwa, hata kama baba akisema wewe sio tena mtoto wangu, lakini awe mtumwa. Akaona haya sio maisha, nimekengeuka. Na alijuta. Yule mwana mpotevu alikaa akajuta, akasema mimi nachukua maamuzi, narudi. Wengi katika maisha yetu tunakimbilia kitubio bila hata kutafakari, bila hata kujutia, na saa nyingine hata hujawaza kwamba leo naenda kufanya kitubio, ila umemwona kwa sababu kuna watu wanaenda kuunga foleni na wewe unaingia, hujajiandaa.
Unaona hujajiandaa,
Tena mwingine unakuta hata ameshapokea na sakramenti ya Ekaristi, akimuona padri kaenda na yeye anaenda kuungama.
ndio anaenda kuungama.
Kwa sasa tunaona kwamba turudi kwenye hatua zile ambazo zinatufundisha, na haitakiwi iwe ni kufundishwa, unatakiwa uguswe na kosa lile ulilofanya, ulijutie lile kosa, uombe neema ya Mungu na kuweka nia ya dhati kwamba mimi ninaweka nia, Mungu naomba neema yako, nisiweze kutenda hii dhambi tena, na uweke juhudi binafsi za kukwepa labda mazingira ambayo yanayopelekea wewe kufanya ile dhambi. Kwa hiki ni cha muhimu sana kabla hata hujafikia kwenye.
Mtazamaji, kaka anatukumbusha hapa, Kagodo anatukumbusha kwamba maondoleo ya dhambi kuna hatua muhimu. Umeongea juu ya hatua muhimu za kupitia ili uweze kupata maondoleo ya dhambi na ili uweze kurudi katika upendo wa Mungu, kwa sababu dhambi inatutenga, inatutoa, ni uasi, unajitoa katika upendo wa Mungu. Sasa hatua hizi tunaziona kwa mwana mpotevu.
Ndio.
Mwinjili Luka sura ya 15 aya 12 mpaka 32 tunaanza kuona mwana mpotevu alipogundua, anasema alipozingatia moyoni. Wale wenzetu wa lugha ile nyingine anasema when he came to senses, ulipogundua kwamba dhambi kumbe ndio imenifanya niko katika hali hii mbaya, labda dhambi ndio inanifanya maisha yangu ni mabaya, familia yangu inaenda vibaya, labda maisha ya kazi, biashara haziendi, labda nateseka, tuna magomvi kila siku katika familia yetu, magonjwa nini, yani inawezekana kwa sababu ya dhambi.
Ndio.
Kwa hiyo anasema alipozingatia moyoni kwamba mpaka natamani kujishibisha na maganda ya nguruwe, alisema sasa nitaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ni wewe kuweza kutambua kwamba dhambi ni mbaya, ukajutia, ukaona ubaya wa dhambi, hata kama unatoa na machozi kwamba haya yote nateseka ni kwa sababu ya dhambi.
Ndio.
Amesema hatua ya pili, akasema sasa nitaondoka. Sura ya 15 aya 18, nitaondoka katika haya mazingira. Melania.
Ataondoka kwenye hayo mazingira, lakini anavyoondoka sasa anaanza kuzitafuta dhambi ye mwenyewe na kujitafakari, hivi katika maisha yangu nilifanya nini na nini, nilianguka wapi na wapi, Kwa urahisi zaidi ambao unaweza kuwa kama kiongozi katika kuzitafuta dhambi katika maisha yetu ya kila siku, hata tukitumia zile amri kuu za Mungu. Labda unaweza ukaanza, nimeiba, nimeiba mara ngapi? Kwa hiyo itakusaidia, nimeiba, nimefanyaje, kama nimezini, nimezini mara ngapi? Maanake tunaambiwa kama unaweza kukumbuka hata idadi, tamka.
Idadi wapi na nani mara ngapi, kama ni kwenye msandarusi.
Ehe, uweze kuyafanya hayo. Lakini unaweza ukamakia mwingine anakwambia nimeiba, nimezini, nimesema uongo, nimempiga mtu, sijui nimefanya nini. Na kwenye kiungamio hapo hapo unamakia anasema tena dhambi ya uongo. Kuna nyingine anazikumbuka lakini anaona hivi nikimwambia padri atanionaje tena? Isitoshe huyu padri labda ananifahamu vizuri mimi. Asijue kwamba padri haangalii hayo. Anaanza kudanganya pale pale na ungama na nilizozisahau. Kumbe lakini anaikumbuka. Kwa hiyo hadi kwenye kiungamio tulio wengi mara nyingi tunajikuta tunaanza kusema uongo pale pale. Tumekuja kuungama na tunasema uongo.
Labda Pasco,
Mtazamaji, Melania anatukumbusha kuna hatua ya tatu hapo kwamba kuna kutafiti dhambi.
ndio
Amesema kutafiti huko unaweza kuanza kuangalia hivi amri za Mungu wapi nimekosea, nimekosea nini, mara ngapi, wapi na nani, kwa sababu hata uzito wa dhambi inategemea na mazingira hayo.
inategemea.
Lakini labda amri za kanisa, labda sheria za nchi, labda miongozo sehemu ya kazi, shuleni, wapi nimekosea wapi. Katika kutafiti dhambi ni hatua muhimu, ili utakapokwenda kwa padri uende ukaungame uhakika, uhalisia wa maisha uliyoyafanya ambayo yakutenga na Mungu. God.
Mimi ambacho yes, labda
Unajua uhalisia wa mambo, kwa sababu ukiweza kusema vizuri yote ndipo hata dozi yako ukifika kule kwenye malipizi, hata dozi yako utapewa vizuri kulingana na ulichoungama.
asante.
Hakika.
Ni kweli kwenye hiyo malipizi, lakini ambacho nataka kuongezea ni kwamba wengi huwa saa nyingine tunasema hatuna dhambi.
Dhambi.
Tunahisi dhambi ni kuzini, dhambi ni kuiba, dhambi ni kusema uongo, kuua, lakini mara nyingi tunawaza mengi kwenye vichwa vyetu.
Kuua.
Mawazo yanayopita kwenye vichwa vyetu saa nyingine nakuwazia Pasco vibaya, namwazia padri vibaya, namwazia kiongozi wangu wa jumuiya au kanda vibaya, au mwenzangu wa ndoa vibaya, hata mwajili wangu. Saa nyingine tunashindwa kufanya wajibu wetu ipasavyo, nimeshindwa kuwajibika vizuri. Kwa hiyo hizi zote tuzitafakari, kuwajibika kwa mwajili wako, lakini kuwajibika kwa majukumu yako kama baba wa familia, kuwajibika kwa wazazi wako, kuwajibika kwenye jumuiya, kuwajibika kwa kanisa na kwa Mungu wako. Kwa hiyo haya yote tuyatafakari.
Tuyatafakari mtazamaji, tunaambiwa haya yote tuyatafakari na tuweze kuona tumekosea wapi, ili tutakapokwenda kuungama. Lakini kumbuka tumuombe Mungu Roho Mtakatifu, kwamba Mungu Roho Mtakatifu ili yale mapaji yake, hasa nguvu na ujasiri wa kuamua na kwenda kuungama, wa kuamua na kutoka kwenye dhambi, kuamua kwamba nitakiri wazi wazi, unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Mtume Paulo aliwaambia Warumi, ananiambia mimi na wewe leo, Warumi sura ya 8 aya 26 hadi 28, kwamba Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba, kwa sababu pengine hatujui hata kuomba vizuri.
Ndio.
Natamani kwenda kuungama, naanza kusita, sijui yule padre ananifahamu, sijui nini. Hasa kupata huo ujasiri wa kuwa wazi, kusema wazi, kama yule mama Msamaria anamwambia Yesu, kweli yani mimi hata mimi sina mme.
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia kweli umesema kweli. Kwamba kwa sababu hata huyo uliye naye sio wako, basi unao watano.
Naye sio wako.
Unaona? Kwa hiyo ile nguvu ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa tunahitaji pia kama hatua muhimu kumwomba Mungu Roho Mtakatifu atusaidie twende tukakiri waziwazi, tuweze tukaungame dhambi zetu, na zaidi sana tupatane kwanza na wenzetu. Huwa kuna suala la kusamehe wengine. Hili ni mtazamaji ni muhimu. Sikiliza kwamba bila kusamehe wengine utakapokwenda kuomba msamaha inaweza kuwa ni kazi.
Na ni kweli bila kusamehe wengine unapoenda kuomba msamaha wewe ni kazi, kwa sababu pia unapaswa usiweke kiwango cha msamaha.
Melania?
Ujue kwamba au tujue kwamba tunapaswa kujua kwamba nikimsamehe mwenzangu Pasco 20% ya dhambi, basi ina maana namlazimisha Mungu na yeye anisamehe 20%. Nikimsamehe na nihangaike nazo.
Na zile 80?
Lakini nikimsamehe 50% ina maana namuomba Mungu pia anisamehe 50%.
Oh, okay.
Ila nikijitoa jumla, nikisamehe 100%, Ina maana Mungu naye namlazimisha anisamehe 100%. Kwa hiyo hatupaswi kusema nimekusamehe lakini sitokusahau.
Samehe.
Samehe.
Mtazamaji, ni Mwinjili Luka, tuko mwaka C wa kanisa. Mwinjili Luka sura ya 6 aya 36 anatukumbusha kwamba iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Ndio maana walipomwambia Bwana tufundisha siku sali, alipofundisha ile sala ya Baba yetu, Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 9 hadi ya 14, ile aya ya 12 akasema useme utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Sasa Melania ameshatuambia hapa, maana anasema iweni na huruma kama Baba yenu. Kwa hiyo kama utasamea 50%, maana yako namwambia Mungu, Mungu nisamee 50% tu ya dhambi zangu, 50 acha nihangaike nayo.
50 niache nihangaike nazo.
Yaani hapo Melania hapo inawezekana wengi tunakwama.
Wengi tunakwama hapo kwa sababu tunaposhindwa kuachia, ujue na sisi tunajifungia baraka, kwa sababu na sisi ni wadhaifu, hakuna ambaye ni mkamilifu.
Godo. Ndio.
Kwa sababu tupate zile neema za Mungu ziweze kutiririka vizuri na mapaji ya Roho Mtakatifu yafanye kazi vizuri, basi tuwe wepesi kwa sisi kuwasamehe wale wengine. Na tunaiona hii hata katika mambo ya majitoleo, sababu kipindi hiki vile vile tunaaswa kwenye kujitoa.
Kabisa.
Kwa hiyo tunapojitoa kwa dhati, kama yule bibi mjane ambaye alitoa senti ya mwisho, basi ujue na sisi kuna kitu tunakikosa, na tutakaa tunasema mbona hatupati baraka za Mungu?
Tutani. Kumbe kwa sababu hatutaki.
Kumbe ni sisi wenyewe tumekuwa wazito. Unakwambia ukimpimia kipimo
Kipimo unachopimia na nyinyi mtapimiwa hicho.
ndio utapimiwa hicho hicho.
Mtazamaji, tunaambiwa kipimo unachompimia mwenzako na wewe utapimiwa hicho hicho.
Ndio.
Lakini mwinjili Mathayo, Mtume Petro alisita akasema, sasa Bwana tumekuelewa. Injili ya Mathayo sura ya 18 aya 21 hadi 23. Akasema Bwana Yesu tumekuelewa, lakini sasa umesema ndio kusamehe na sisi tunaona kweli huu uzito. Lakini sasa nisamehe hata mara saba. Yaani amenikosea leo nimemsamehe. Kesho kanikosea nimsamehe. Kesho kutwa nisamehe. Yaani hata mara saba. Yesu akamwambia Petro, nini mara saba? Hata saba mara 70.
Hata 7 mara 70.
Sasa maana yake tunatakiwa kuendelea kuwasamehe wengine kadiri ya sisi tunavyotaka kuendelea pia kusamehewa.
Samehewa.
Kusamehewa.
Kwa hiyo maana ni sehemu ya maisha yetu kuwasamehe wengine ili na sisi tuweze kusamehewa.
Ni sehemu ya maisha yetu. Ndio.
Na baada ya kusamehewa au kuungamiana, Yakobo, waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, Melania, utuambie hapo unapotaka kwenda sasa kwa padre. Yakobo sura ya 5 aya 16 anasema ungamianeni dhambi zenu. Kwa hiyo sisi kwa sisi, kwa sababu napotenda dhambi nimemkosea Melania mke wangu, ina maana inakuwa kama hivi, unapomkosea mwenzako wanasema horizontal, hii ya ulalo, kwamba unawakosea wenzako unaoishi nao, lakini hiyo hiyo dhambi unamkosea Mungu pia, kwa sababu lolote unalomfanyia huyu ni unamfanyia Mungu pia.
Ndio. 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 Kuhusiana na Mungu. Mfanyia na Mungu.
Kwa hiyo ina maana kupatana, kuungamiana na waungamia wenzangu, lazima nikaungame kwa Mungu. Sasa mwakilishi wa Mungu ni padri.
Ndio.
Kuna shida hapa watu, kuna ambao wanatafsiri vibaya, wametutoa watu sasa hivi hawaendi kuungama kwa padri. Shida iko wapi, Melania?
Ni kweli watu sasa hivi tumeanza kuchanganyikiwa na tumeanza kuwa mbali na imani yetu au tunayumba, kwa sababu kuna manabii au kuna watu mbalimbali ambao wanatufanya tudhoofu, wanatudhoofisha kwenye imani yetu, na sisi kwa kujua au kwa kutokujua kwamba hapa tunapigwa, tunaanza kupotea. Wengi wetu sasa hivi tumeanza kukidharau kitubio au kudharau kwenda kuungama kwa mapadri, tukiona wale si watu wanaotoka kwenye familia zetu, niko nao siku zote. Sasa hatujui umuhimu na thamani yao na nafasi yao ambayo wamepewa na Mungu. Tukijua hiki, tutakiheshimu kitubio. Wenzetu hawana hii kadiri ya imani zao, lakini sisi kadiri ya imani yetu ipo. Kwa hiyo tunapaswa kuisimamia, tunapaswa kukienzi na kujua umuhimu wake. Ukijua umuhimu wake utakithamini.
Mtazamaji, Mtakatifu Gregory wa Nazianzen alisema Kristu alipoingia hekaluni, Mwinjili Luka sura ya 2, kule hekaluni, alienda akalitakasa hekalu na makuhani wake, kiasi kwamba padri katika ukuhani wake chochote anachokifanya ni kitakatifu.
Kwa sababu ni Kristo mwenyewe ndio anafanya. Ila padri katika ubinadamu wake naye anatenda dhambi, na akizubana yeye kama hata ungama naye anaweza kaenda motoni vile vile.
Ndio.
Sasa katika ukuhani wake padri unapenda kuungama pale, umeelewa? Ni Kristo mwenyewe.
Ndio.
Padri ni wakili wa Kristo, kwa hiyo ni Kristo mwenyewe ndio unaenda kuungama pale. Na Mwinjili Marko sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 15 anasisitiza Kristo siku moja alikuwa anafundisha hivi, alafu akamleta mwana mmoja alikuwa amepooza, akamwambia umesamehewa dhambi zako. Akasema anakufuru, anasamehe vipi tunapojua ni Mungu peke yake? Hata sisi wana nyumba aminifu tunasema ni Mungu peke yake ndio anayesamehe dhambi.
Ni Mungu peke yake anayesamehe dhambi.
Lakini mamlaka hayo Kristo aliamua kuachia mapadri, kuachia makuhani. Akamwambia tena baada ya ufufuko, Injili ya Yohana sura ya 20 aya 21 hadi 23. Anawaambia kama vile Baba alivyonituma mimi, nanyi nawapeleka nyinyi. Pokeeni Roho Mtakatifu. Kwanza kwa nini aliwaambia pokeeni Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu Mungu ni Roho. Ni Mungu peke yake ndio mwenye kusamehe. Injili ya Yohana sura ya 4 aya 24 tunaambiwa Mungu ni Roho na wote wanaomwendea wamwendee katika roho na kweli. Sasa anapoambia pokeeni Roho Mtakatifu, na maana pokeeni mamlaka ya kimungu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa.
Wameondolewa, wamefungiwa
Sasa hayo mamlaka wanayo mapadri. Padri akiwa pale kwenye chumba cha maungamo, ni Kristo mwenyewe ndio anakuwa pale,
mwenyewe, kwa sababu ameambiwa apokee Roho Mtakatifu. Kwa hiyo amempokea Roho Mtakatifu na akiwa amevaa ile stola yake pale kwenye kile, ana mamlaka kamili ya Kristo.
ndio ana mamlaka kamili ya Kristo, na yale mamlaka hayamfanyi yeye kuwa Mungu. Kwa hiyo yeye ni wakili wa Kristo. Kwa hiyo tunapokwenda pale kwenye maungamo, basi ni Kristo mwenyewe ndio anatuondolea zile dhambi, na ndio maana padre atakwambia kwa mamlaka, lakini kwa huduma Mungu mwenyewe akuondolee dhambi
Labda cha kuongezea ni kwamba saa ingine tunawakwepa mapadri tunaowafahamu, na unajaribu kusema kwamba niende kwa padri mpya kila unapotaka kuungama kusudi padri huyu asione madhaifu yangu.
Wengine wanahama hata kanisa kabisa.
Na mwingine anahama kanisa. Kwa hiyo unapoungama kwa padri na ukamueleza ukawa mkweli katika kujutia na kile ambacho unakiungama, huyu padri anaweza akakusaidia kukupa ushauri unaokufaa wewe zaidi katika kubadilisha maisha yako, katika kukupa nguvu wewe ya kuwa mpya katika mageuzi ya ile nia thabiti ya kuacha. Inawezekana mara tatu umeshaenda kuungama kwake dhambi fulani na akajaribu kukushirikisha katika kushauri nini, hatua gani ufanye. Inawezekana zile hatua atakazokushauri zikakusaidia wewe kuwa mpya kabisa kwenye maisha yako.
kabisa.
Kwa hiyo tuwaweke karibu, tusiwaone maadui, wao wako pale badala ya Kristo.
Mtazamaji, maoni haya mazuri kabisa kwamba kuna sehemu ya kufanya malipizi. Sehemu ya kufanya malipizi ni ya kutibu yale magonjwa, kwa sababu tunapotenda dhambi tunasababisha madonda katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo kutibu haya majeraha ili upone kabisa, basi tunafanya malipizi. Kwa hiyo ukimsikiliza padri Gordon ametueleza vizuri kabisa, atakupa maelekezo, pengine usirudi tena kwenye ile dhambi. Atakupa maelekezo namna ya kuweza kuishi vizuri sasa, ili uweze kuendelea kuzishika amri, usije ukawa muasi na matokeo yake ukatenda tena dhambi. Hivyo basi malipizi inakuwa ni kitu muhimu kabisa, ukiongeza na matendo ya huruma ya kiroho na kimwili, ukiongeza na kuhudhuria meza takatifu kila mara na kupokea Ekaristi takatifu katika hali safi ya moyo. Haya yote yanaweza kusaidia ukarudi katika upendo wa Mungu. Kwa hiyo ule uasi ukawa umeondoka na madhara ya dhambi. Kwa hiyo ukapata pia rehema. Na tunaenda kwa mfano kwenye hija mbalimbali na nini, unapata na rehema kamili. Kwa hiyo tukumbuke pia kama sehemu ya sala kuenda hija na kadhalika inakusaidia kupata rehema kamili. Melania, labda kumalizia malizia, maanake muda ndio unatutupa mkono, maneno mawili matatu dakika moja moja, alafu baadaye tutaweza kufunga kipindi hiki. Lakini muhimu sana tumeona kumbe maungamo, kuondolea hizi dhambi kunaturudisha sasa kama mwana mpotevu karudi kwa baba, akasema nitamuungamia baba nawe Mungu wangu, sasa nifanye hata kama niwe kama kijakazi tu pote mbali, lakini niwe nimerudi kwa baba.
Nashukuru tunaambiwa tuvue viatu vyetu, yaani tuachane na dhambi, tufanye kitubio, tusikilize malipizi mazuri tunayopewa na mapadri, kwa sababu lile ni kama kidonda. Unapopewa malipizi unafanya kidonda kiweze kupona vizuri, na kama ni kidonda, usipofanya malipizi yako vizuri, utakapojikwaa tena kidonda kile kitaumia tena zaidi na zaidi. Kwa hiyo tufanye maungamo, tusikilize malipizi wanayotupa mababa zetu, tufanye malipizi yetu vizuri na kwa umakini.
Dr. Gordon.
Tunaona Zaburi ya 34, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Mungu ni mwema sana.
Mwana mpotevu aliporudi akajuta kwa Mungu, akasema nimekosa kwa Mungu na kwa babake. Baba alimchinjia vinono, alimfanyia sherehe. Kwa hiyo akumpa tena akusema kwamba yeye unaenda kuwa mjakazi.
Karudi pale.
Akarudi kama mtoto wake. Kwa hiyo na Mungu naye anatupokea kama watoto wake bila kuangalia nyuma tulimkosea vipi, bila kuangalia
Mtazamaji wa Television Tumaini, ndio tunafikia tamati kipindi hiki. Kumbuka ni kipindi maalum cha Kwaresma na Nyumba Aminifu. Tunaambiwa Waibrania sura ya 3 aya 7, ukisikia sauti hii leo usifanye moyo kuwa mgumu. Hebu nenda fanya maungamo yako, jiandae vizuri kabisa, ili tutakapofika Kalvari tuende pamoja naye, tukazikwe pamoja naye, tufufuke pamoja naye. Nimekukimbilia Bwana,
nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike milele. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike milele.
Tufungie kwa sala.
Tunakimbilia wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
ulinzi
Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Asante sana mtazamaji. Basi mwisho wa kipindi ni mwanzo wa kipindi kingine, lakini pia tutaendelea juma lijalo kuweza kuendelea kutafakari juu ya mambo haya, na yote haya ni katika Familia Bora
katika Nyumba Aminifu.
Ni kipindi maalum cha Kwaresma na Nyumba Aminifu. Tumsifu Yesu Kristo Ulikuwa nami Pasco Maziku,
milele.
Melan Maziku
na Gordon Rwenyagira.
Asante sana.
Asante sana.